Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Leo tuna maudhui muhimu sana tunataka tuyazungumzie katika maudhui ambayo tuyazungumzia. Tulipogusia katika mambo yetu, masala yetu ya ndoa, tulifika katika kuzungumzia kwamba yule anayestahiki kuozesha atakiwa awe na sifa ya uadilifu. Kwa kilima hichi cha uadilifu, imetubidi leo tuelezee al-adala, uadilifu wal musawa. Kuna vitu viwili hivi hasa ukhti zetu, madada zetu, mabinti zetu, mamama zetu hulalamika sana wakati unapozungumzia masala ya kuwa mke wa pili, utasikia wakisema, lakini mbona mwasisitiza na kuhimiza watu waoe, hamuwahimizi uadilifu? Na hawajui kwamba lau kamuuliza mwanamke ma hiya al-adala, uadilifu katika ndoa ni kitu gani? Sababu mwanamke mpe vile vile umpavyo, ukioa mke wa pili atakwambia kumbe ulikuwa unauweza. Umeona sasa, kumbe ulikuwa unauweza wa kukodisha nyumba mbili, kwa nini unikodishie mtaa huu, usingenikodishia mtaa fulani? Hizo pesa ulikwenda kuolea. Hutaki kufanya uadilifu. Sasa atakutaka kwa uadilifu, na yeye akutaka wewe kwa jambo ambalo kwamba asili yeye mwenyewe halijui. Tatizo, wanawake wengi hawajui ni nini al-adala. Tatizo, wanawake wengi hawajui kwamba kuna kitu chaitwa adala na kuna kitu chaitwa musawa. Adala ni kilma ambacho kwamba chatokamana asli yake na al-adl. Al-adl, uadilifu. Na sisi hapa sisi Waswahili wa husema yule si muadilifu, yule hafanyi sawa. Tukakusanya baina uadilifu na usawa tukauweka daraja moja. Lakini twendeni na mimi tuangalie, je, usawa na uadilifu au uadilifu na usawa zina maana mamoya? Maana yake ni moja. Al-adala ni kilma ambacho kwamba kina maana mawili tena mutakabilaini, yani vice versa. Maana mutakabilaini vice versa, huja kwa maana adala ni kufanya usawa na adala ni kufanya ujeuri, yani kudhulumu. Huyo huyo waweza kumsifu fulani adlu, ikawa umekusudia iwafanya sawa kwa lugha ya Kiswahili, na ukasema fulani adlun, hana usawa kwa Kiswahili. Sasa ile sentence ndio itakupa wewe ufahamu, ukiwa ni mwelewa lugha, kwamba adlun hapa imependelewa usawa kwa kufanya yatakiwao, na adlun hapa imependelewa ujeuri.
Yani wao wakusudia adlun kulingana na adlun kwa maana iwijaj, kitu kuwa na kombo. Ingawa sana adlun mara nyingi hutumika kwa kitu kilolingana, kitu kilonyoka, kitu kilokuwa sawa. Na mara nyingi ukisikia fulani adlun minan nas, ni kwamba yeye ndiye alolingana katika watu au ndiye mwadilifu wao. Sema wale bwana mwenye uadilifu kwao ni fulani, maksudiwa ni kuwa yeye almardhiyu almustaqimu, ni mwenye kuridhiwa, mwenye kulingana, atariqa, njia yake iko sawa. Na kilima hichi katika lugha ya Kiarabu hulingana mufrad, mtu mmoja utasema rajulun adlun, na muthanna utasema rajulani adlun, na jamu wengi utasema rijalun adlun. Kadhalika haina tofauti katika lugha ya Kiarabu, ukimsifu mwanamume utasema rajulun adlun wa imra'atun adlun, mwanamume adlun na mwanamke pia utasema adlun. Na unaposema adlun, yani wewe wakusudia kwamba yeye anayo sifa ya uadilifu. Na adl ni katika jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa Mwenyezi Mungu huja kwa ismul fa'il kwa kusema Allahu huwal adilu, ni mwenye kufanya usawa, hadhulumu. Na hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati ilipokuwa akigawanyia vigawanyo, amepata ghanima, akawa yuwawapa watu wa Maka sana kuliko watu wa Madina. Nafsi usitarajie wewe ati shehe, wewe mwanachuoni, kwamba kuna watu siku moja hawatakusema. Hii ni alama ya kuwa wewe hukusoma tarehe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ma min nabiyyin illa udhi, hakuna mtumi katika mitume waliotumilizwa ila alifanyiwa uadui na watu wake. Kwa hiyo ni min sunnatillah, ni katika sunna za Mwenyezi Mungu mtu kupingwa ndani ya familia. Usione kwamba ustadhi, mimi siku hizi nina hasadi kubwa sana, mpaka familia yangu wamekuwa waniendea kinyume, mpaka familia yangu walipinga. Wewe wasoma Abu Jahl, Abu Lahab, mpaka ikateremka na aya tabbat yada abi lahabin wa tabba, ami yake Mtume tu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii yote ni Mwenyezi Mungu kutupa sisi mafundisho kuwa wewe kuwa utakavyokuwa, Mwenyezi Mungu ndivyo apangavyo. Sio uwali wako utawafanya familia yako wawe wema, na sio uhuni wako utawafanya familia yako wawe waovu. Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Na lao ingekuwa wema wako waweza kumuongoza mtakaye, angekubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwona ami yake Abu Lahab leo atukanwe kila siku, matukano yake yutla fil Qur'ani, husomwa. Na wewe ukimtukana wapata thawabu kwa kuwasoma kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa watu wa Maka, baadhi ya watu wa Madina akasema, Muhammad leo amekumbuka jamaa zake leo. Hadhihi qismatun ma udila fiha, hii kigawanyo hakikufanyiwa uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam lilimpata hili neno akasema, in lam a'dil ana faman ya'dil, ikiwa Ikiwa mimi sitakuwa mwadilifu, nani mwingine atakuwa mwadilifu? Sallallahu alaihi wasallam. Hasha, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ikawa kumewekwa ule msemo wasema, kullu qasim dhalim illa Abal Qasim, kila anayegawanya lazima atapendelea mahala fulani, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye alifanya haya kwa malengo kuona hawa miskini wametolewa makwao, ukhriju min diyarihim wa amwalihim, walitolewa wakaata nyumba wakaata mali. Akaona angalau hili iwe ni fidia kuwa wamekosa nyumba wamekosa mali, haya kiunga mgongo hichi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema maneno yake matukufu kuwaambia Ansar, akawaambia ama tardhauna, hamuridhii nyinyi watu yarjiuna fi buyutihim bishati walba'ir, huyu atarudi na ngamia, huyu atarudi na mbuzi. Watahuzuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi buyutikum, nyinyi mwarudi na mtume nyumbani kwenu, hawa warudi na mbuzi, hawa warudi na ngamia. Hebu tazamani nyinyi mwarudi na nani? Ngamia. Ngamia wangapi upewe wewe? Itakuwa kweli wewe umepata kipaji, mtu arudi na ngamia milioni, wewe arudi na mtume mjini kwako. Hamuoni hii ni neema nyinyi? Almahya mahyakum walmamat mamatukum, kiwa mimi ni wa kuishi nitaishi na nyinyi, na ikiwa mimi kufa nitakufa kwenu nyinyi. Wallahi laula alhijra lakuntum ra'an min al-ansar, lau si hii hijra basi na mimi ningekubali kuwa katika nyinyi ansar. Ya salam, ya salam, ya salam. Alifanya makosa, lakini ile ausima medal walioipata watu wa Madina kwa neno alilomkosea mtume huyu lilikuwa ni neno kubwa sana sana. Wallahi haliwezi kulingamanishwa na kitu chochote. Lau wuzinat bidunya wa ma fiha wa biljannati wa ma fiha ma tusawi shay. Lao watu watapata pepo, basi kupata dunia pepo, na nyinyi mpate mtume tu, wallahi nyinyi ndio mmepata neema kubwa. Hakuna neema kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, muhimu si kuwa peponi, muhimu kuwa na wewe. Hawa ndio walofahamu. Kwa hiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa neno kama hili kwamba wewe pia huna uadilifu. Na leo kuna Waislamu pia waona kwamba Mwenyezi Mungu pia hawafanyii uadilifu. Sijui na nini nini. Likimaliza hili hili, likimalizika hili, ni mimi tu, Mungu amenifuata mimi tu, hawaoni wengine. La ilaha illallah. Nimekuwa kama kisa cha yule mmoja ali kule kwetu kuna tabia zile jahazi za baharini zikitaka kufanywa service huwekwa juu, zikapandishwa mtangani. Sasa huwekewa kama boya namna hii, kavutwa ile ngurudi, yale maji yakatoka. Sasa yule bwana alikuwa ameingia ile jahazi, manake yule bwana amepata mitihani mingi, uone na Mungu naye uniendeme, akinikosa kwa hili unitafuta kwa hili, kufuru hii. Mwenyezi Mungu lao akikutaka ni kun fayakun. Sasa siku hiyo ameingia kwenye jahazi, ukidhihaja mara usikia jahazi haja, alitoka mbio akamwambia bado. Sasa yeye aliona kwamba yeye yani ile jahazi kwamba kama Mwenyezi Mungu amtaka, lakini yeye ameponyoka. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna Allaha la yumli lidhalim, Mungu humpa muhula, humpa muda yule anayefanya dhulma, lakini fa idha akhadhahu lam yuflitu, kimshika sasa hashoboki. Wewe angalia yule Sharon, sijui Sharon sio yule wa Israeli Sharon, Roho wapi sasa? Alikiikua, alikiiona, alikijigamba, ali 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 ali, fa idha akhadhahu lam yuflitu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya akasema, wakadhalika akhadhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Hivi hivi ndiyo kupatiliza kwa Mola wako. Mola akimpatiliza mtu, Mungu hukupa muda. Kama ule mvuvi humwagia ule samaki akachukua mshipi, sikuwa ni mjinga, ungojea miza, akimiza akimpiga kawa yua hapa hatoki hapa, afanya afanyavyo, labda mshipi ukatike, na mshipi wa Mungu sasa haukatiki. Inna Allaha yumhil wala yuhmil, Mwenyezi Mungu hukupa time, sikuwa amekusahau. Na mimi hupenda sana kupiga mfano huu. Wewe ukiwa na mtoto wako mdogo ukamchapa akatoka nyumbani, utatoka mkuzane naye? Utatoka? Kwa nini usitoke? Sababu wajua atakwenda mwisho wa kwisha, tarudi. Hawezi. Usiku akiona uingia, sijui nitakwenda wapi, sasa lala wapi, bibi arudi nyumbani. Umekuja sasa, ndio sisi Mwenyezi Mungu. Wewe nenda, wakungojea kikoani pale, si mbali, hapo tu stage hiyo. Sisi kule kwetu tunaenda Kenya Mkunazi. Wewe fanya fanya fanya, mwisho wa kuisha utakuja. Thumma ilaina turjaun, mutaregeshwa. Najua ni hamutaki, lakini mtaregeshwa. Inna ilaina iyabahum. Unaona, Mwenyezi Mungu akwambia inna ilaina iyabahum, ni sisi tutakaokuwarudisha kwetu sisi hao. Wewe wake wajifanye wajigambe, lakini mwishowe watarudi hapa. Kwa hiyo katika sifa za Mwenyezi Mungu ni kuwa yeye ni al-adil, ni mwadilifu, kwamba hadhulumu. Na ndiyo akatangaza katika hadithi al-Qudsi baada ya kutangaza katika Qur'ani, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ndio katika hadithi al-Qudsi akasema inni haramtu dhulma ala nafsi. Kwa hiyo uadilifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi, akatwambia katika Qur'ani, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Mwenyezi Mungu ameamrisha haswa, ataka watu wawe waadilifu. Adlun fil hukmi, ukisema fulani ni mwadilifu katika hukumu, ni maana hakufanya ujeuri katika hukumu kama ile. Na binadamu hujisahau wakati anapohukumu akakwambia nitakuhukumu nitakavyo mimi, lakini ajue juu ya hukumu yake kuna hukumu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wa idha hakamtum baina nnasi, imeambiwa katika Qur'ani, an tahkumu bil adli, mkihukumu hukumuni kwa uadilifu. Tutakuja kuelezea kuhukumu kwa uadilifu ni vipi. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Daud, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil adli wa la tattabi'il hawa. Inna ja'alnaka khalifatan fil ard, sisi tumekujalia wewe ndiyo una khilafa, msimamiaji hii ardhi kwa kuiamirisha. Sasa ikiwa wewe ni umepewa ukhalifa katika ardhi, fahkum baina nnasi bil adl, ukihukumu tumia uadilifu. Uadilifu kama tulivyoanza, wengi hudhania kwamba al-adlu wal musawa ni kwamba ni kitu kimoja, na hakika kuna tofauti kubwa.
Henda zikawa ni kinyume haswa, uadilifu ni kitu na usawa ni kitu, na henda zikawa zapingana, ikawa wewe waweza kuwa umefanya uadilifu, lakini katika uadilifu ule hukufanya usawa, ukawa wewe umefanya usawa, lakini usawa ule hukufanya uadilifu. Waqad yakmulani ba'dhuhuma bihasabi dhurufi wal ahwal, na henda zikakamilika zote ziwili, ukapatikana uadilifu na usawa baadhi ya matukio. Kwa hiyo ni nini uadilifu na ni nini usawa na ni nini tofauti baina ya hizo ziwili? Al-adl yu'tabaru min al-qiyami wal akhlaq, uadilifu huzingatiwa ni katika qiyam, mambo ambayo kwamba wewe, yale ambayo kwamba wewe tabia yako unaoamiliana ndio huzingatiwa uadilifu katika ile tabia. Namna gani mtu akikuudhi kwa jambo dogo utareact vipi? Mimi mwenyewe nina stress zangu. Uadilifu, kasirika kwa kiasi lile kosa alokufanyia. Lakini utakuta mtu saa ingine umefanya jambo la kawaida tu, ala sabili mithali, saa ingine wewe umezoea kuchezeana dhihaka na mtu, si ndio? Lakini mtu akakupata kwenye mizaji, mizaji tutaita nini? Yaani akakupata kwenye ha? Mizaji ni mizaji ha? Mudi, kwenye mudi kwenye mudi ambao kwamba hauko sawa, sisi na mizaji yao yao. Sasa akakuwafanyia dhihaka neno lile lile, akakuita wewe ukalepuka, sababu kumbe kitambo wewe una nini? Una hasira zako. Tutakwambia hapa hakuna uadilifu, kwa sababu huyo hajakuudhi wewe, ushaudhiwa huko, na yeye si alimu siri wa akhfa. Wewe bwana, wewe angalia time za kuchezea watu dhihaka bwana, hizo zote umekuwa dhihaka dhihaka, pumbavu wako mimi weka kando. La haula wala quwwata illa billah. Kwa nini mimi nakufanyia wewe upumbavu? Upumbavu gani? Kwa hiyo tutakwambia hapa wewe umekosa adli, kwa sababu adli ni min yu'tabaru al-adlu min al-qiyam wal akhlaqiyat, tabia. Je, hili wewe siku zote waudhika nalo? Je, hili wewe siku zote la kukasirisha? Walmathalu allati tu'tabaru muashiran ala sirri alhaya, na ndiyo mfano ambao kwamba waashiria, waweka nembo, waweka lebo, waweka sign ala sirri alhayati, siri ya maisha, wifqa ma arada Allahu ta'ala, kwa namna mpangilio alivyoupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faladlu, uadilifu, huwa sifatullahi ta'ala wa ismun min asma'ihi, ni sifa ya Mwenyezi Mungu na ni jina katika majina yake. Fallahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu adilun, ni muadilifu, adalata mutlaqa, uadilifu mutlaq, ambao maradhi uadilifu yeye kwake ni kuwa mgonjwa kwa mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Najua binadamu kwa kutojua mambo aliyomfichia Mwenyezi Mungu, kwa kutojua mambo aliyomfichia Mwenyezi Mungu husumbuka sana. Mara nyingi mimi husema, hupiga mfano kwa aya ya Mwenyezi Mungu aliyotuambia wa idha sa'alaka ibadi anni ujibu da'wata da'i wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii ametuwekea wazi, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Sasa mtu huja akakwambia, ustadhi, mimi nimeomba sana sijajibiwa, mimi nimeomba sana sijajibiwa.
Kumbe yeye kule kujibiwa ndio kujibiwa, ndio kheri kule kutojibiwa. Wewe wataka lile jambo kwa mtazamo wako wewe kuwa hili ni kheri kwako wewe, lakini Mwenyezi Mungu ameshalitazama kuwa wewe kutolipata hili ndio kheri. Kwa hiyo akakujibu kule kutolipata kwa kuwa kule kutolipata ndio kheri. Nikupe mfano uliokuwa hai. Watoto siku hizi kila mmoja ajua bunduki yafanywa nini, si ndio? Si ndio? Mtoto wako mdogo wa miaka 4 5 akwambia, ba, ukija niletea na mimi bunduki. Sawa ba? Yeye kwake yeye aona ni muhimu kuwa na nini? Bunduki, na ndio kheri kwake yeye kuwa na nini? Wewe humpendi mtoto wako? Kweli utamletea bunduki? Ah, mwana wewe nitakwenda mpaka polisi. Kuna mtoto wangu leo nitaka bunduki. Vyovyote. Sasa wewe kule kutomletea ule mtoto ni alama kwa wewe humpendi au umemtakia bora zaidi? Umemtakia bora zaidi, kwa sababu yeye ule mtoto kwa akili ya mtazamo wake aona mimi kuwa na hii bunduki ni kheri kwangu mimi, lakini wewe kujua kwamba kutokuwa na bunduki ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo kule kutomnunulia, kule kutomjibu lile ombi lake, umemjibu kwa jambo ambalo kwamba ndio kheri kwake yeye. Ndio wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe waona, ya Rabbi, jalie na mimi nipate ugavana, jalie na mimi nipate seneta, jalie na mimi nipate urais. Mungu asipokujibu amejua kwamba kheri kwako wewe ni kutokuwa lile. Kwa hiyo kule kutokujibu kwa leo litakalo ndio kheri. Kisha aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia falyastajibu li, watake kujibiwa na mimi. Tatizo liko hapo, kutaka namna gani utataka ujibiwe na Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo watu wanaposumbuka, sababu uwapo wewe hujui kujibiwa ni vipi, ndipo pale usemapo da'autu falam yustajaba li, nimeomba na sikujibiwa. Ukiulizwa ni nini kujibiwa, sikupata lile. Kwani Mwenyezi Mungu alikwambia wewe ukiniomba nitakupa hilo? Alikwambia nitakujibu? Hakukwambia nitakupa. Alikwambiaje? Nitakujibu. Lakini ni nini maana kujibiwa? Inna ahadakum yustajaba da'watuhu ma lam yu'ajjil. Mtume swalla sallam anasema mmoja wenu haombi dua ila kujibiwa ma lam yu'ajjil, maadamu yeye mwenyewe hajajiamulia kusema da'autu falam yustajaba li. Ukijiamulia kwamba wewe hukujibiwa, Mungu hakujibu kabisa. Manake kujibiwa ni kupata lile uliloliomba, ni kupewa badali ambalo hukuliomba. Ndio Ibn Qayyim akasema, vipi asikujibu na kuna mangapi amekupa bila kukuomba, bila wewe kumuomba? Hebu wewe jitazame, kuna mangapi wewe hukumuomba akakupa, atakataa kukupa ulomuomba? Hebu jamani, kila mmoja akae, ni mangapi ameyapata bila kuinua mikono? Wewe una mangapi umeyapata bila kuinua mikono? Ushawahi kusema alhamdulillah kwa haya aliyonipa? Kweli Mungu kama huyu atakataza kukupa ambalo kwamba wewe umemuomba? Mangapi Mungu amekupa bila kumuomba wewe? Ndio kaambiwa kabla an tatluba al-mafqud fashkur ala al-mawjud, kabla hujaomba ambacho huna, shukuru kwa ulo nacho. Ni wangapi tumeshukuru kwa tulonacho? Tukasema alhamdulillah. Si hapa wangapi sasa hivi wako hospitali, wangapi sasa hivi wako ndani, wako mabarabarani kupoteza wakati, wangapi wako kanisani haswa hawana hata Uislamu. Alhamdulillah, neema kama hiyo. Shaona wewe kuwa kwa Muislamu tu ni neema. Pengine uona tu amekuwa tu, hatambui kama ana neema. Kwa hiyo Uadilifu ni moja katika sifa ambazo kwamba ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena adala yake yeye ni mutlaka fi hukmihi wa qada'ihi, anapohukumu hukumu kwa uadilifu, na anapotoa maagizo hutoa kwa uadilifu. Ama kwetu sisi binadamu, uadilifu i'ta'u kulli dhi haqqin haqqa, ni kumpa kila mwenye haki ukampa haki yake kwa namna atakiwavyo apewe. Wa insafi almadhlum, kumfanyia usawa yule alodhulumiwa ili umrudishie kile alodhulumiwa. Wa raddi alhuquqi, na kuzirejesha haki kwa wenyewe. Wa wad'i al-umuri fi nisabiha sahih, na mambo uyaweke katika njia yake iliyokuwa sawa. Kila jambo liweke mahala ambapo kwamba ndipo wewe ndio utaambiwa umefanya uadilifu. Wa adalatu rai, uwe na uadilifu katika muono, mtazamo, katika kutoa ushauri, katika kutoa maoni. Fil umuri, katika kila mambo. Wala adalatu fi shahada, uwe na uadilifu wakati unapotoa ushahidi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia mashahidi wawe dhawai adli minkum, wale mashahidi wawe ni waadilifu. Mashahidi ni lazima wawe ni wana uadilifu. Hatari wewe ikiwa si mwadilifu kutoa ushahidi na wewe si mwadilifu, au kumshuhudiza jambo mtu ambaye kwamba si mwadilifu. Kadhalika kutoa ushahidi wa jambo wewe hukuweko, makosa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitwambia kwamba akhiru zamani kutakuja qaumun yashhaduna yastashhiduna qabla yashhaduna qabla an yustashhaduna, watatoa ushahidi hata hawayaambiwa kutoa ushahidi. Ni shahidi nilikuweko, umeulizwa. Fayadhharu fihim sama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dalili yao watadhihiri na matumbo matumbo, kwa minene minene, kwa kula, kwa kutoa ushahidi wa urongo. Toa ushahidi apate chochote. Hii inaitwa shahadatu zur, shahadatu kadhib, kushuhudilia urongo. Hatari sana, hatari kwa wewe ni wajua ushahidi ukakataa. Na maana kukataa ni kwamba hili ni haki potelea mbali, mimi hainihusu. La, madamu umeshuhudilia ni haki, ushuhudilie. Na wewe hukushuhudilia ukasema mimi nilikuwepo, ni makosa. Nyote wawili mko kwenye makosa, hatari mbaya sana, makosa makubwa sana. Kadhalika wala adalatu alqada baina almutakhasimain, uadilifu wa kuhukumu baina ya watesi wawili. Ona dini ya Uislamu, hata wale wenye kuteta wawili ni lazima uwafanyie adala. Ufai huyu kumwekea kiti, huyu kamwambia kaa chini. Anayeleta mashtaka, mshtaki na mshtakiwa, lazima uwaweke sawa. Hakuna ati kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani, la. Madamu huyu Muislamu na huyu Muislamu, lazima uweke sawa, hata kama ni president na huyu ni raia. Angalia wakati wa khilafa Sayyidina Ali bin Abi Talib alipokosana, alipokuwa ule Myahudi ametukua dirii yake, Sayyidina Ali akamwambia hii dirii ni yangu. Ule akamwambia albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar, nipe dalili, dirii nayo mimi mkononi, dirii nayo mimi mkononi, una ushahidi wowote?
Natakwenda kushtakiana kwa Qadhi Shuraih. Qadhi amewekwa na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ndo Amirul Mu'minin. Wamekuja, bwana, mimi nimeleta mashtaka, huyo ana dirii yangu. Wewe bwana una dirii ya huyo? Akamwambia dirii yake kama yake ilikuwaje kama mikononi mwangu? Wewe ukinipata mimi na hii saa ukasema hii saa yangu, nakwambia lete ushahidi, sababu madamu iko mkononi mwangu mimi siambiwi lete ushahidi wala lete risiti, ili shikaje kama kwangu. Wewe ni chini yako, huwaje kama nimevaa mimi? Sayyidina Ali akanena nao shahidi, huwa ngoja mkauendelee. Kenda huko mwanzo alipoingia kaambia nani mshtakiwa? Yeye uliza nani mshtakiwa? Kesha nani mshtaki? Haya, nenda kaite shahidi. Toka mekuya naye akionekana Sayyidina Al-Hasan. Ha, huna shahidi mwingine? Akamwambia Hasan huyu sayyida shababi ahli janna, Mtume asema. Akamwambia Mtume msikatai, lakini haikubaliki shahada ya mtoto kumshuhudia babake zuri. Tukubali shahada hiyo. Sheria yakataa mtoto wako kutolewa ushahidi wa jambo zuri, haifai. Wewe wakataa ushahidi wa huyu Hasan, Mtume asema kwamba ndiyo sayyidu shababi ahli janna, akamwambia ala al-ain wa ras, lakini ikiwa huna shahidi ila ni huyu, samahani, Myahudi mtazama. Ndio sharia, ndio sharia. Hakuna kuangalia huyu Myahudi, huyu shemeji yake Mtume, Amirul Mu'minina, na shahidi ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shariatullah, Shariatullah. Myahudi akamwambia, sikwambia niko na mashahidi wewe, lakini shika, nataka kuoneshe, nilikuwa nataka kujua dini yenu ya Uislamu, je, ina ubaguzi aina uadilifu? Na mimi nashuhudia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Qadhi Iyad, bwana moya katika mawalii alijepewa ng'ombe wakati wa zama zake. Jepewa ng'ombe yule bwana siku hiyo kampata ule ng'ombe na chokora, yani kunene. Yule bwana akaenda kashtaki kwa Qadhi Iyad, akamwambia bwana, huu ng'ombe ni wangu. Akamwambia dalili, akamwambia mimi sina mashahidi, mimi sina shahidi. Wewe bwana, ng'ombe wako wake. Wewe bwana, wewe ng'ombe umeona na nani? Kama wake ingekuwa kwangu. Yule bwana walii ajulikana. Bwana, unao shahidi? Kaambia mimi shahidi. Kafanya huyu ng'ombe mwenyewe anene mvanani. Wewe ng'ombe nena mvanani wako. Ng'ombe hataki shahada. Ng'ombe ametamka. Bwana, hakuna ushahidi wa ng'ombe. Hatutaki ushahidi wa ng'ombe. Bwana, hukumu ng'ombe ni wangu. Ng'ombe mwenyewe. Wewe umewahi kusikia ng'ombe kutamka? Mwambia hata kama uwali wako umekuwa unenea ng'ombe, lakini mimi sitotoa hukumu namna hii. Ya ardhi khudhihi, ardhi tukue. Bwana walii min awliya illah. Huyu bwana mezama mpaka kipande hichi. Ule aliyepa ng'ombe kiangalia mambo yale maguu kuja kichongo, si wangu moyo. Maana hapa ikitoka hapa iya kwangu. Lakini Qadhi Iyad alimwambia nadana nizami shariatullah, lazima ni hukumu kwa uadilifu. Mimi nakubali wewe ni wali, mimi nakubali wewe ni mcha Mungu, lakini hukumu ya Mwenyezi Mungu lazima tuhukumu vile vile. Kuna kuangalia huyu ni nani wala huyu ni nani. Sisi twenda kwa dalili, sisi twenda kwa hoja. Ndio na mashahidi, huna mashahidi, tumwapishe huyu hapa achukue ng'ombe. Ndio kuhukumu kwa uadilifu katika kesi. Na haya ndio matatizo tunayo makubwa. Matatizo kwenye kanuni, mtu ushikwa na kitu bado ukitaka kufanya utafiti, ni kweli ni bangi kweli? Kama sikosi bangi kweli angevuta, mbona angechukua maeneo kwayo akavuta? Ushawahi kumshika mtu na maeneo mwembe? Bangi kweli?
Kuna kitu kama hukumu ya Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam ashaweka, mtu ameshikwa na pombe, hapo hapo ni kupigwa mboko, hakuna kwenda ni pombe kweli lipimwe. Hupigi mboko mtu kiwa hunuka mdomo wake unuka pombe la, lakini tumekushika na pombe 100% mboko, tumekushika na mukhadarati mboko, tungemaliza. Lakini awekwe, uchunguzwe, fanywe nini, na sisi tupangilie njia namna gani tutafanya nini na nini. Ndio pia katika kesi za Kiislamu utasikia watu wakilalamika, fulani amekosa, mume na mke amekosana, itwe mume mke, hasema wewe basi nani? Manake asli kadhi huwa hataki kunena, haya wewe nani? Nani almudai? Nani atakuja kuleta kesi? Ni mimi. Haya, kesi yako nini? Mimi mke wangu kadhaa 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 kadhaa. Mimi mume wangu haniangalii, haikulala, haikufanya kadhaa kadhaa. Ni kweli? Ni kweli. Kwa nini? Mimi sina uwezo tena. Basi kama huna uwezo mwana, kesi yenu itasikilizwa. Kwa nini isikilizwe siku fulani? Hiyo ndio kesi. Kwa nini isikilizwe? Kwani hakuna vifungu? Kuna mashahidi. Ni mambo kwatakiwa ushahidi. Mwaweza kuwapata kesho? Kesho ndoni. Kini tumetukua mfumo wa Kiingereza, mfumo mambo tukayafanya marefu, utamsikia mtu wana kesi ya mume na mke mwaka sasa, sijui kesi gani hiyo ya kushindwa namna hiyo. Kwa hiyo uadilifu katika hukumu, adalatu alqada fi alhukmi baina almutakhasimain min duni an yakuna hunaka dhulmun li ahadin minhum, si dhulumu yoyote, siangalie mato, wewe angalia tatizo la nani, hata kama ni jamaa yako, muhukumu kwa lile kosa alilofanya. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi lau sarakat Fatima wa hasha an tasriq. Fatima anasema hata Fatima akiiba, Fatima aibe, lakini hukumu ni hukumu, haiangaliwi huyu ni nani. Min duni an yakuna hunaka dhulmun li ahadin minhum au haifi au kupondoka kidogo, basi samehe kidogo. Hukumu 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 hukumu. Kwa hiyo vile jamaa yako basi vile twajuana miaka miwili, kama tulikuwa tujuani mitatu minne mitano, takiwi namna hiyo, mva miwili mva miwili, mva mitatu mva mitatu, mva kutolewa mji mva kutolewa mji, mva ndo ukaona katika Uislamu hakuna huyu atapigwa mboko 80, huyu atapigwa 60, hakuna 80. Muungwana masala tofauti ni hapa, muungwana au ni mtumwa? Muungwana 80, mtumwa 40. Basi muungwana awe tajiri awe maskini, awe raisi awe maruusi, wote ni mboko ni hizo hizo. Sababu hukmullah, shariatullah haina ubaguzi. Ama almusawa, hii ndio adala. Ama almusawa hiya tati bimaana ijabi haithu tani atamattu, kustarehe, bijamii alhuquqi siyasiya walijtimaiya waliktisadia, katika nyanja zote za kisiasa, za kifamili, za kimatangamano, duna tamayuz bisababi, hakuna kutofautisha sababu ya rangi au jinsi au irq. Wewe Mwarabu, huyu ni Mwafrika, huyu ni mzungu, huyu ni Muhindi, hakuna usawa. Ni kufanya usawa bila kuangalia kubagua huyu, hii ndio inaitwa usawa. Mfano, mtu ameoa mwanamke wa kizungu na mwanamke wa Kiafrika, sawa? Hafai kunena huyu mzungu, una uzungu wako. Ukilala kwa huyu na huyu lazima ulale, ukilala siku mbili kwa huyu na huyu lazima ulale siku mbili.
Sawa, hii ndiyo musawa. Ukiingia kwa huyu mtana na kwa huyu lazima uingie, kwa sababu wewe ikiwa umeoa wake wawili watatu, usiku ya kwenda kulala kwa ule wa kwanza, mchana mzima ufai kwenda kwa wengine. Usenda ukapewa mai imetiwa na dawa huko, ukifika kule usiku uzengea, baada ya isha unaona siingie wewe mtana mzima, wewe kula kwake yeye, huyu akupe yeye chakula, kama ni energy ni yeye, kinyume cha energy ni kwaje? Hakuna. Ukiwa sasa una energy wewe mwenyewe unataka kuzivuta zile energy, utakunwa nini? Ah, wiki. Sasa takatoe hizo soda za wiki, maana wengine mashallah ile energy walionayo za kuwasambazia na wengine. Sasa wewe ikiwa umekulala kwa ule wa kwanza, nene huyu ayua ni mzungu, basi nitakwenda kwa nende nende kwake miskini. Hakuna cha miskini hapa, lazima musawa, na musawa la yaktadhi almufaraka, haikubaliani kutofautisha, kinyume na adala. Adala, mke huyu umezoea kula chakula fulani, uadilifu ni kumpa chakula kile alichokizoea. Mke huyu amezoea kula chakula fulani, uadilifu ni kumpa kile chakula alichokizoea. Adala, huyu yuishi Nairobi, umpe nyumba yenye hita. Huyu umezoea Mombasa, umpe nyumba yenye AC. Haitakuwa ni adala huyu yuishi Mombasa AC na huyu Nairobi AC, lazima uwashe. Baba utamuua. Au useme huyu yuishi Nairobi, maadamu wewe umezoea ukia Mombasa hula samaki na kule kazi kutoka na samaki hapo mpaka kule. Tena kwambie bwana ufanye uadilifu. Ukienda Mombasa samaki wampelekea fresh na nile tena kuletewa kutoka wao fresh. Kwa hiyo hapa musawa haifanyiki. Hapa ifanyikao ni kitu gani? Adala. Na hapa ndipo wanawake wakoseapo. Huyu amezoea kuvaa madera, huyu amezoea kuvaa zitopu. Huyu adala umnunulie nguo alizoea kuvaa, na huyu adala umnunulie nguo, lazima umnunulie huyu ndio wewe ukaenda ununue nguo aina moja. La, hapa hakutakiwi musawa, hapa patakiwa nini? Adala. Kuna sehemu patakiwa musawa, kuna na sehemu patakiwa adala. Kwenda kulala pale ni musawa, kufanya tendo la kulala ile ni adala. Huwa mbili huku ukiswali raka mbili na huku lazima uswali raka mbili. Hutegemea na ule usiku wenyewe na magalema ya kutawadhia utakapokuyakuta. Huku umetamshiwa mai moto utatawadha, huku mai mashallah baridi umetiwa mpaka na choni, lazima au si? Kwa hiyo jamanini, lazima tutofautishe hivi vitu viwili, ni tofauti kubwa baina adala, musawa. Musawa ni kwamba huyu nampa kula kama huyu, lazima nimpe kula kama huyu, na huyu ni lazima kumpa kula kama huyu, lazima nimpe kula kama huyu. Nafanya musawa katika kula, huyu yuwala na huyu yuwala. Lakini adala ni kwa huyu ale kama huyu na huyu ale kama huyu. Musawa ni kuwa mimi namlisha na huyu namlisha, mimi namvisha na huyu namvisha, mimi namsafirisha na huyu mimi namsafirisha. Lakini huyu kwao ni Dubai, tampa tikiti ende Dubai, huyu kwao Garseni, tampa matatu ende Garseni. Nene hata huyu ende kwao Dubai, kwao ni huyu wa mpandishe Tawakal ende, huyu wa Dubai mpandishe Fly Marete ende Dubai. Hata lazima tufanye musawa, haiwezekani. Hapa ni adala, hapa si musawa. Huyo Inabidi umfasirie, umshereheshe, umtilie na sherehe za kila aina mpaka aelewe hii yaitwa sima. Na huyu ukimwambia mandi takuwa kazi kwake. Sasa wewe na lazima ataka kufanya adala na musawa, utakula mandi, mbona wali uko hivi? Si kazi hiyo sasa. Na mbona leo birthday naona keki, mwambia hii sima hii. Au huyu amezoea kula papa, huyu papa akisikia hutia na kipande aswacha nguo hapo, unani nyumbani hakuviliki leo. Sasa wewe utaudhi watu. Kwa hiyo kuna sehemu lazima zipambane adala na musawa. Adala iko kwenye sehemu na musawa iko kwenye sehemu. Ukikosea ndipo wale wanawake mara nyingi wao hukosea, kisha wakalaumu wakasema mume hana uadilifu. Ukimuuliza kivipi? Sema mimi akija hata zungumzi na mimi. Ulijuaje kenda kule zungumza leo? Hebu niambie wewe, umejuaje? Na wewe umesema akija kwako, akaenda kule humfuata yeye? Wewe humsemesha? Amia kwangu akija hulala, mwambie kesho akija usikubali, akilala mdunge kwa sindano. Huna maneno mazuri, huna maneno tamu, huna maneno ya furaha. Fanyeje mume asilale? Wewe kila akija umeniletea nini? Umeninunulia nini? Mume hucha haya masala. Kuna wanawake ni masala, leo ukiingia kwake yeye ana booklet zima, shika karatasi namna hii, bismillah. Sijui leo tena kuna menu gani leo. Kule akiingia haulizi, huelezwa. Leo mume wangu nimekutengezea, kuna juisi ya nini ya papai, kuna juisi ya mango, kuna juisi ya salam. Lazima huku isha ikimaliza kuswaliwa, ukimwambia mbona tarakai, tatarakai nyumbani. Na huku ukimaliza kutarakai, leo umenulia itikafu, fikiria, si ukienda utaulizwa kitu gani? Huu chatakwenda kule nyumbani, sio nena kwangu akija uchelewa, ni wewe mfanyia chelewa. Musawa kwa watu, musawa katika hukuki, musawa katika kutoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, i'dilu baina auladikum fil aqiya, watoto wenu mkiwapa fanyeni usawa katika kule kuwapa. Adala katika namna ya kuwapa, musawa wote wapewe. Lakini mimi na ndugu zangu, babangu amekwenda umra, urongo, babangu akiniletea fulana ya Manchester au sijui ya timu gani, atakuwa ameipotezea wakati, amejibebeshea mzigo wa bure, sivai kwa fulana haya. Sasa ni kweli tutasema baba hakufanya uadilifu, mimi akaniletea kanzu na ule wa fulana akamletea fulana, tutamwambia amefanya musawa katika kutupa na amefanya adala katika adhiya, sababu mimi amenipa kile ambacho kwamba kwangu mimi ni adala kunipa ni kanzu, na huyu kwake kuna wengine kanzu ukimpa imempa mtihani, kwambia sijui kaivaa nini, sasa subiri Idi. Sasa ile zawadi yeye hata hawezi kuisherehekea. Kwa hiyo katika kumpa umefanya usawa, musawa, lakini ile atia katika hukufanya adala, kwa sababu ule ilikuwa adala umpe kitu ambacho kwamba chenda na yeye. Sasa leo una jike moja kilo 180, una na kijike kilo 60. Ni kweli nguo utaka kumnunulia huyu ndio nguo utamnunulia huyu, mwayo utamdhulumu huyu. Hii nene ukimwetea jike mamba, kwambia ngoja nitampeleka kwa fundi nitengeze nishone kanzu tatu, naye mwembamba kumwetea mnene, kwambia hii umeniletea suruali nitie kwenye guu.
Takwambia musawa kwamba huyu wampa na huyu wampa. Adala ni kwamba huyu wampa kama alivyo huyu na huyu wampa kama alivyo huyu. Kwa hiyo ukhti zetu, mamama zetu wapata tabu sana hapa kutaka kupajua, kwa kuwa hawajui tofauti ya alfarqu baina almusawa wa baina aladala. Na mimi narudia tena, matatizo huja wakati wewe umeongeza wakili. Angalia, mwanamume yoyote hustahamiliwa kwa lolote ikiwa mke ni, lakini engeza, utaambiwa sasa wewe kwa huwezi kamwe kuangalia wewe kulisha mwenyewe ilikuwa na siku zote nena mume wangu, alhamdulillah, sisi tunapoishi wengi watamani, wallahi tena Mungu mja hamtoi Mungu mahala gani? Shukurani, si ndio? Mja hamtoi Mungu shukurani. Wallahi maisha haya wengi wayatamani wapate maisha kama haya na hawayapati, lakini yale yale maisha akwambiao, nenda kaengeze taya, unajua taya amsale, unajua taya, taya ni ile ya jahazi, ya jahazi huwa zina taya. Sasa kuna taya 7, taya 8, taya 9. Sasa kila ukiongeza kile chombo, yani kipate kuzidi kuwa na nini na nguvu ya kutembea. Sasa wewe kaongeze mke wa pili, usikilize wewe, ukustahimilia tu siku zote, maisha yenyewe yatarudi. Haula, wewe ukishukuru, wewe utaweza kweli kufanya uadilifu? Mwanamke wewe muulize, mwanamke, uadilifu ni nini? Uadilifu kutuangalia sawa sawa. Kuangalia vipi hivi? Tangu kuangalia hivi na mwangalia hivi. La, si kutuangalia hivyo bwana. Kunilisha kwa siku zote huli. Lakini mimi kustahimilia tu, mmechoka mmekoma hapa. Haula wala quwwata illa billah. Siku zote nikisema alhamdulillah, wallahi maisha haya tunaoishi wengi wayatamani. Sio baina ya yana tu na yeo imekuwa mmechoka, mmefika hapa. Ukhti yangu, muogope Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, usikufurishe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sababu kubwa ya wanawake tukfirna al-ashir, hukanusha tangamano. Wakati mwanamke isikiwa zimemvutia, yamempendeza, huona hakuna mume kama wake. Na wakati mwanamke kuwa kumekorogeka, basi huona hakuna mume mbaya kama mume alomuoa yeye. Adala. Kadhalika, wakati mtu akikukosea, yataka utumie uadilifu katika kurekebisha lile kosa, usimlipe zaidi ya lile. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, yoyote atakayekudhulumiwa akamwapiza ule alomdhulumu zaidi ya ile dhulma alokufanyia, na yeye ataandikiwa amefanya nini? Amemdhulumu. Mathalan, mtu amekuja pea simu, Mungu akujalie uwe tongo. Simu na tongo, Taratibu, simu na ngombo wapi na wapi, menikosesha raha, menikosesha WhatsApp, menikosesha basi, wewe ukosesha mato, wewe ndio faida ya mato. La, mwapize ngazi tu, mwambie Mungu ajalie ushukue na chombo la kuendesha ngao usiku mzima, atosha hiyo adhabu aione. Kini moyo kwa moyo, kuna watu hapo wakiapiza sasa, lau kamwambia jiombea hajui kuomba vile, lakini ukimwona anavyoapiza, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Adala katika mazungumzo, unapozungumza na mtu mzima uzungumze naye kama mtu mzima, mtoto mdogo uzungumze naye kama mtoto mdogo, mwenye dhiki mzungumze naye kama mwenye dhiki, mwenye furaha uzungumze naye kama naye ana furaha. Usimvundie mtu furaha zake, mwambie bwana, nasikia leo mzungumze, bwana mwenyewe mwenyewe. Kuwa na uadilifu, stahimili, furahishe mwenzako. Inna Allaha ya'muru bil adli, Mwenyezi Mungu ataka uadilifu katika kila jambo, sio mambo fulani. Kisha wal ihsan, adala ukiifanya ufanye na wema zaidi. Adlu ni kumfanyia mtu analostahili, ihsani ni kufanya zaidi ya uadilifu. Kivipi? Uadilifu ni mtu akikosea umsamehe. Ihsani amekukosea umsamehe na umpe na zawadi. Huko sikiza, uadilifu ni mtu akikukosea umsamehe. Ihsani mtu amekukosea umsamehe na umpe na zawadi. Bwana, nimekusamehe na alama kuwa mimi sina kitu na wewe, hey, zawadi yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akamwambiaje? Walkadhimina al-ghaidha, mwanzo atakawalenye kufika hasira, kisha wala afina anin nas, kisha wallahu yuhibbul muhsinin. Baada ya kusamehe ufanyie na wema. Bwana, sawa, tumesameheana, lakini angalia wewe, angalia shughuli zako na mimi niangalie, tusijuane mbali mbali ngoma. Wewe sio upendwaye na Mwenyezi Mungu. Haya ndio matatizo tulionayo, haya ndio maradhi yaliyoingia, haya ndio tukoseshao mivua. Lakini pia alhamdulillah, ingawa ukawa pia umemsamehe, lakini maliza. Al-Imam Ali Zainul Abidina, safari moja kuna bwana mmoja alimkosea kosea vibaya sana. Yule bwana akaja pembeni akamwambia, ya Imam, Mwenyezi Mungu akwambia walkadhimina alghaidha. Akazunguka akatabasamu akamwambia, kadhamna ghaidhana, tumeficha hasira zetu. Walafina anin nas, akamwambia afauna anka, tumekusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin. Akatia mkono mfukoni akamwambia shika. Mungu si amesema hakuna taraddud, hakuna kurudi nyuma. Wewe bwana, Allah yuhibbul muhsinin, hiyo kwa masahaba, si kwetu. Wewe kwako ni wengine wakitaiwa mambo mema unena si kwao, si hivi kwake yeye ni ipi? Teremkiwa wewe kwambia bwana, Mtume alikuwa na nyongo mbili. Mwambia Mtume alikuwa hana nyongo kabisa, maanake ile nyongo asili yake ni kustahimili matungu, kwamba Mtume alikuwa asli hakasiriki, hakasiriki mpaka mtu akifanya jambo la madhambi basi, lakini ikiwa ni katika nafsi yake hajui kukasirika. Mtume swalla salam hajui kule kukasirika kwa ajili wewe umemuudhi yeye, hajui hujaje kukasirika kwa ajili ya yeye. Angalia Sayyidina Abubakar ibn Khali, kijana cha khali yake Mistah, kijana cha khali yake tu. Ilipokuja hadithu ifk, Jamaa walizungumzana na Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamzungumza maneno mabaya mabaya. Sayyidina Abubakar alikasirika sana, akamwambia Mistah, angalia, sikupi tena upate ndururu yangu. No. Wewe una adabu mno, hukuona mtu wa kunena ila Aisha, hukumbuki fadhila zangu mimi, mimi ndio mkulishao, mimi ndio mkupao. Kwa Mwenyezi Mungu amwambia la, Abubakar, wewe hutakiwi kufanya namna hiyo, wala ya'tali ulul fadli minkum, haitakiwi, sifanye namna hiyo, usikatishe. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum? Sayyidina Abubakar akanena bala ya Rasulullah, bala ya Rabb, bala ya Rabb, nataka kusamehewa. Basi kama wataka mpe. Sayyidina Abubakar akawa humpa na ziada, akamwambia ya Rasulullah, nimempa na kumwongezea. Hata akirekebishwa hurekebishika, lakini wewe bwana no, anifanya kweli kweli bwana, anitengeza, aniudhi kweli kweli bwana, anikasirisha. Hauna wewe mtu ya gani? Huyu ametukana nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna lipi zaidi ya hilo? Kwa nini huwezi kusamehe? Kwa hiyo uzuri, uadilifu, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan. Ufanye uadilifu, kisha ukifanya ule uadilifu msamehe. Baada ya kusamehe mpe na zawadi ule ulomsamehe. Hapo sawa sawa. Yani al-ihsan martaba fawqa al-adl. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.